Kupokea. Kupokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hii vitu inaleta shida. Wache iwekelewe mawe hapo isilete shida, maana mahali tunaenda next, we are going to praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari tumsifu Bwana? Wangapi wako tayari tumsifu Bwana? Haya, make sure you have your own space. Make sure uko na space yako. Kama umekaa katikati ya kiti, sijui tutaanza aje, because you are going to praise God. Bwana Yesu asifiwe. And you are going to dance for the Lord. Praise God. So at this time of this juncture, Kase, karibu hapa tafadhali, maana tunaenda kufanya mambo. Yes, karibu hapa tufanye mambo Kase. Oh yes, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari tumsifu Yesu? Wangapi wako tayari tumsifu Yesu jameni? Haya, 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 haya. Karibu, karibu hapa Kase. Two. Two. Bwana Yesu asifiwe. Haya, haya. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu? Hii imekufa. Easy. Two, two. Oh, yes. Oh, two, two. Testing, mic testing. Testing, testing. Testing. One, two, two. Testing. Oh yes. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hizi sabu hazitoi lakini tutaimba. Praise God. Praise God. Haya, haya, wangapi wako tayari? Kwani mnaepa hapa? Mbona mnaepa hapa? Mnaepa hapa? Kujeni hapa, we are going to dance for the Lord. Tuko na brother Mutinda hapa atatupeleka na mienendo. Kalebu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oh. Wangapi wanajua that song? Haya, weka mkono moja juu. Tunaenda kutangaza neno la Bwana kwa mataifa mbalimbali. Ama namna gani? Si ndio? Tunaanza Githurai tufike Roysambu tukanyange Osops tukienda Tao. Tuende mpaka majuu kutangaza neno la Bwana. Ama namna gani? Weka mkono moja juu. Haya, Kalebu nipe. Yeah. Nipe mkono moja juu jameni. Ipige tu pole pole hivi. Yeah. Yeah. Haya. Ah, goja goja goja. 1 2 3 goja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, hapa sioni watu bwana. Nataka tufanye kitu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Munaenda na style yetu, si ndio? Because we are praising the Lord. Ama namna gani? Ah, tunaanza na high note. Najua kuna watu wanapenda reggae hapa. Ama namna gani? Bado masaa ya reggae, wacha tuanze na high note. Tumalizie hapo hapo. Kalebu nipe, twende. Two. Kalebu nipe, Kalebu nipe. Kalebu, Kalebu, Kalebu nipe twende. Ah, bado masaa ya reggae, bado masaa ya reggae. Kwanza tunaanza na high note, tunamaliza na reggae. Ama namna gani? Ah, sorry. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali yo. Haya, Kalebu. Yeah. Yes, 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 yes. Haya. Nipe, nipe, nataka twende hivi. Nataka twende hivi. Twende hivi. Haya, twende, twende. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, mwalimu, mnataka afanye namna gani? Wangapi wanasema mwalimu akuje tu dance? Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wangapi wanasema wale wanadada wakuje hapa tu dance? Haya, wangapi wanataka mwalimu akuje tu dance? Mwalimu hapa hakuna chenga. Mwalimu hapa hakuna chenga. Na wale wanadada sasa karibieni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda reggae? Wangapi wanapenda reggae ya Yesu ndani ya nyumba? Hapo sana. Hapo sana. Haya, ngoja. Karibu ningusie kidogo. Karibu ningusie tu kidogo. Karibu na kungoja ningusie kidogo. One more time. Karibu nipe kanyaga twende, kanyaga twende. Tena karibu. Hey, pire pire. Pole pole tu. Pole pole tu. Sioni watu wanapenda reggae ndani ya nyumba. Hey, angalia mwenzako muonyeshe unajua kukanyanga reggae. Hey. Hey, one more time, twende. I know you know the song. Mutanisaidia tuimbe kwa pamoja. Hey. Lord, I lift your name on high. Pray. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you are in my life. I'm so glad you came to save us. Sing then you came from heaven to earth to show us the way from the heart to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Twende. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you are in my life. You came to save us. I'm so glad you came to save us. Sing when you came, you came from heaven to earth to show us the way from the heart to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Turn to your neighbor, turn to your neighbor, mkanyagie kidogo tu. Turn to your neighbor. Kanyagia your neighbor tu pole pole.
Che, che, che. Baba nipe. Haleluya. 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 Papa Jack, nipe sauti mzuri. Halafu nataka unifanyie favor. Nataka gita chini, keyboard ikuwe juu, halafu nipe beats za haraka haraka. Sawa? Mimi ni wa. Haleluya. Now, hebu songeni hapa karibu. Songeni karibu, songeni karibu. Hapo sawa. Haya, kila mtu asimame, simama, simama. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu basi. Haya, leta beats ya praise.
Wacha nikuonyeshe vile wanaenda. Baba, twende. Kitu kama hiyo.
Haya, piga shangwe na vigelegele kwa Yesu basi. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. E Bwana Yesu anameremeta.
Nipe kitu kama hiyo sasa basi.
E Bwana Yesu anameremeta.
Alafu Papa Jack, sunishikie hapo.
E Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta,
Chuchu. Yeah. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. E Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta.
anameremeta,
Anameremeta.
Kitu kama hiyo.
E Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta.
anameremeta.
Tutarukaruka tufanane naye. 1, 2, 3, 4.
Watu wakae chini. Hizo vitu zinakaa mbaya sana. Hizo vitu zinaimba vibaya sana.
Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete.
Hey.
Hey, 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 hey. Ongeza basi, ongeza basi. Haya, ongeza speed, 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 speed. Haya. Hey. Atigo sai mwathani go sai.
Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Atigo sai mwathani go sai.
Wacai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Hapa ndio tunapendeanga Caleb sasa. Selector. Baba, imekataa? Hata tujapiga Kegosho, tujapiga Kiluya, tujapiga Kikamba. Haya, tufanye hivi. Tafuta kiti ukae. Tafuta kiti ukae. Nikuonyeshe.
Shika. One, two, three, four. Bwana asifiwe. Kila kitu hufanyika na sababu ya. Sasa tengeneza basi microphone kwa sababu tusikie mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nilisema hapa kuna agent wa shetani. Sasa ona amechoma speaker, waimbaji wamepotea, keyboard mlikuwa tumepanga tupige. Iko sawa? Sawa. Bwana asifiwe. Ile kitu ilipangwa lazima ifanyike. Bwana asifiwe sana. So I would like us we settle down. Ningependa tutulie. Nikaribishe Brother Justus bado atakuja tuelekeza hapo mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu vyombo, speaker haina tutor, tutor imeenda. So utamu wake umeenda. Praise the name of the living God. This is something that have ever happened to us tukiwa Uganda, zikachomeka zote. Wakati by that time nilikuwa naimba na zikapotea zote. So it's something that happened, but we thank God sababu next time it won't be like that. Praise the name of the living God. I want to welcome Brother Justus because the program ni yao, so that mi pia nilikuwa nimejipanga tu kudance na kumwabudu Bwana na kusikia neno la Bwana. Amen. Continue the program, sir.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zimetutoa timing lakini sawa. Kuna next time. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tunaitangwa Youths for Christ, tunatoka hapa Githurai 44 hapa juu Sonic. Karibu utokee Sonic hapo kwa tuktuk, sisi tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, niko na group kubwa, wengine wamekuja late kama wengine wako wamejiintroduce. So Bro Tabu, unaweza simama kidogo. Yes, simama kidogo na Mutinda. Bro Mutinda simama pia. I introduce them. Hao wamekuja kama tumeendelea. Utashika ushike tu mic. Usikose. Huyo jamaa ananga mambo mingi, huyo ni jamaa yangu wa media. Wengine wanauliza kama ni yeye. Ni yeye yule wa maembe pale. Ni yeye. Ni yeye huyo, hamjafananisha. Ni huyo tu mnasema. Bwana Yesu asifiwe. So without further ado, si tunapenda sana kuwashukuru sana, kushukuru management kutukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii church, hii shule tuko na dancers. Really? Hebu inua mkono kama wewe ni dancer. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na kitu inaitwa Youth Extravaganza. Tuko na kitu inaitwa Youth Extravaganza. Kama mnajiamini na dance, Bwana Yesu asifiwe. Tunawaalika sana. We'll communicate with your teacher so you can make early preparations because pale itakuwa tricky. We've got so many schools over there. Mkuje mjiwakilishe pia nyinyi. Kama tu nyinyi ni wasee mnaweza dance fiti na mnasikia mnaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mjipange. So on 29th March tuko na Youth Extravaganza hapa tu Githurai 44. I'll communicate to your teacher. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zawadi kubwa, kuna zawadi kubwa sana imeandaliwa. Mshindi atabeba kitu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. So muanze mapema. So this time at this juncture, wacha nialike. Mnataka nialike nani ya welcome preacher? Eh? Ati nialike nani? We. Ay, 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 ay. Rasta. Yule ni kizungu bwana, mutasikia? Mutasikia?
Haya, so at this time wacha nialike our sister, Sister Liz Musumi. Huyo ni mzungu. So akuje welcome the preacher. Na kama utasikia, wapigieni makofi jameni.
Yeah. Praise God. Praise God again. Okay, at this time we will welcome our preacher. Welcome our preacher of today, Pastor Levi. We honor you.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Situsalimiane hivi jameni. Amen. Wangapi wananijua? Aha, wangapi wananifahamu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Skaleb, utanishikia keyboard kidogo tu, hata kama vyombo zetu ziko na changamoto. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Leviticus. Mimi niongee Kizungu ama Kiswahili ama Kiluhya? Eh? Hapa kuna Waluhya kweli? Amen. Nikipata interpreter wa Kiluhya kwa Kiswahili nitaongea Kiluhya. Bwana asifiwe. Amen. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, uliteswa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili. Naomba tuimbe kwa pamoja.
Bwana
Wastahili
wastahili,
Bwana,
Bwana
uliteswa
uliteswa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
niokolewe. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tu concentrate tafadhali. Teacher aliposimama, nataka tupatane. Kila mtu anafanya vitu zake and that is not good. Bwana asifiwe. Kukiwa na wageni, watu try kubehave. Usionyeshe tabia yako mbele ya wageni. It is not good. The way una react, the way una behave hata kanisani. Yaani can you imagine hauna heshima hata kanisani. So kama hauna heshima hata kanisani, you just behave vile unataka. Inatuonyesha vile unakanga kwenu na wazazi wako. So behave. That is not good. Hatuwezi kuwa kanisani na unafanya venye unataka. Watu tumeacha vitu zetu, tumetoka makazi. Hawa ni watu wameacha hata wametoka kanisani kukuja hapa kwa sababu yako, and you are just behaving the way. Hatujakuja mahali hapa kwa sababu tumekosa mahali pa kwenda. Tumekuja mahali hapa kwa sababu yako. So lazima ubehave. Bwana asifiwe. So you must behave. Salimia mwenzako mwambie you must behave. Nimesema salimia mwenzako mwambie lazima ubehave.
Amen. So let's sing this song. Bwana asifiwe. Ni mimi naongea, so nitakufukuza nje. And I'm serious. Sawa? Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tuimbe kwa pamoja.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Bwana, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Bwana. Angalia Bwana,
Baba, tumekuja kwako ili tukuabudu, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Baba, tumekuja kwako uturehemu, angalia Baba.
angalia,
Baba, angalia Bwana.
angalia,
Yesu, angalia Bwana.
angalia,
Baba, angalia Bwana. Angalia Bwana.
angalia Bwana.
Fungua kinywa chako kwa dakika chache, nena na Bwana. Nimesema fungua kinywa chako, ongea na Bwana. Mwambie Bwana, ninaomba ukanisaidie. Mimi ni mwanafunzi, siwezi bila wewe. Wazazi wangu wanang'ang'ana kunisomesha Bwana. Fungua milango za fedha Bwana, nisaidie. Fungua tu kinywa chako, nena na Bwana kwa muda mchache, nena tu na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni Bwana husaidia mtu, nasema ni Mungu husaidia mtu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbe mnaweza tulia hivyo. Hiyo ndio tabia nzuri. Tujipigie makofi mazuri. Amen. Na ukiwa karibu na mtu ambaye anakusumbua, anaongea ongea ovyo ovyo, yani mtu ambaye hana tabia, unaenda mbali na yeye asikuambukize. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, ukiwa na mtu ambaye uko naye karibu, anaongea ongea tu, hata mhubiri akihubiri, anakusumbua, anakudistract. Unajua shetani anaweza kutumia kitu chochote kukuzuia wewe kutobarikiwa. Bwana asifiwe. Anaweza kukuzuia hizo vitu ambazo zinakusumbuanga zikose kukuacha kwa sababu ya kukudistract. So ukiona mtu anakusumbua sumbua, anaongea ongea, anakuguzaguza, huyo ndiye adui wako number 1. Bwana asifiwe. So unaenda mbali na yeye. Hello. Nimesema unaenda mbali na yeye. Na nikisikia ukiongea utakuja mahali hapa tuhubiri pamoja na wewe. Haleluya. Tunaweza kuwa labda tumepata mhubiri miongoni mwetu anisaidie kuhubiri. Naitwa Pastor Leviticus. Tumetoka pale Shekinah Global Evangelistic Ministry. Kanisa letu liko hapa Sonic. Watu wengi husema kuwa ni kanisa la vioo. Bwana asifiwe. Wangapi wanalijua mahali tuko? Wangapi wanajua mahali tuko? Amen. Wale ambao tumekuja na wao ni vijana, na kuna wakati walikuwa na uniform kama wewe, waliketi chini wakasikiza wahubiri, wakaingia CU vile umeingia, na Bwana akawasaidia na wakakuwa viongozi wa kanisa na wakaamua kuhubiri. Ndio maana wakaamua leo, kama tulipitia hii njia na ikatusaidia, tukuje hata hapa Michelle Winners tukae pamoja na nyinyi.
Na ili tuwashuhudia kwamba Mungu anaweza badilisha mtu. Unaweza kuwa kwa shule, umalize high school, umalize university na bado uendelee kukaa na adabu na heshima na ukimpenda Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana tumeamua kukuja, wakikuja pia kushuhudia yale mambo ambayo Mungu ameweza kuwatendea. Haleluya. Nimesikia watu wamepiga makofi sana tukialika Sister Msomi and our sister there Mary. Bwana asifiwe. Najua hao kuna vijana hao watawasahau majina hapa. Nimeona kuna watu hawatasahau. Next time tutakuja wengi ili msichanganyikiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kushukuru, kuchukua hii nafasi kushukuru mwalimu, ni rafiki yetu wa karibu sana, na kwa kukubali kutupa huu mwaliko na walimu wote na wanafunzi wote. Situpigie walimu wetu makofi. Nataka kuchukua hii nafasi pia kukaribisha rafiki yetu, ni mmoja wetu na pia ni mwalimu. Siku ambayo inakuja ama wakati mwingine atakuwa na sisi hapa akituhubiria. Bwana asifiwe. Situmpatie nafasi atusalimie Apostle Michael, tumpigie makofi mpaka atakapokuja. Yaani hata makofi hataki kupiga. Amen. Karibu mtume.
Hello. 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 Praise the Lord. I hope you're blessed in the Lord. Hallelujah. How many are blessed this evening? Praise the name of Jesus Christ. I am honored to be here today in your presence. I don't take it for granted when I stand in the midst of young men, of young ladies and gentlemen like me. Praise the name of the Lord. Because in you, I see great possibilities. In you, I see great destinies. Praise the name of the living God. And I bless the Lord for all of you. I bless the Lord for your destinies. I know that none of you is the tail, but all of you are heads. Praise the name of the living God. Hata yule mwenye amelala. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He is the head and not the tail. Praise the name of the living God. More so, we are complete in Christ, who is the head of all principalities and power. Praise the name of the living God. What I would like to tell you is that as young as you are in secondary school, I was a CU chairman. Praise the name of the living God. I'm a teacher today. I still visit schools until today. I'm not tired because I have a burden for young people like you. Praise the name of the Lord. Wacha nitumie tu lugha ya mtaa kidogo. Kutingiza nyash huku kwa barabara, kutoa hiyo kitu ukimwaga mwaga kila mahali haitakusaidia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacha nikuambie kitu moja.
Sasa wengine wanajifanya hawajui. Yaani wewe unajifanya hujasikia na unajua. Rudia wasikie.
Anayechovya chovya mbuyu la asali anamaliza rote. Si ni kweli? Ukianza kudance, tuseme Vybz Kartel akuje Nairobi. Yeah? Kuwekwe mziki. Alafu uanze kudance kutoka hapa mpaka Nairobi miguu. Ukifika mahali Vybz Kartel yako utakuwa umechoka. Kwa nini? Yeah? Ulianza mapema. So, we endelea We tu.
Wengine hawajaelewa.
You get it? If you don't get it, forget about it. So, praise the Lord. So mi nataka kuambia kitu moja nikimalizia. Sitaki kuhubiri kwa sababu sio mimi nahubiri, ni the man of God. What I would like to tell you is one very most important thing. What you feed your eyes. Reason. What you see, what you hear feeds the man you become in the future.
What you watch, what you listen to, it shapes the spiritual man in you. Because life is not physical. Life is spiritual. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si ndio Mbogi? Ama namna gani? Eh? Kenya huwa una watch na Kenya huwa unasikiliza huwa ina make that man within you. Okay? So be careful of what you listen and what you watch. Hiyo nikikuja next time. I'm also a psychological counselor. I'm a teacher by profession. I'm a certified apostle ordained by the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Na ukinitafuta kwa sababu ya advice, you need counseling, you need someone to talk to, I'm here. You can come and talk to. You can confide in me. And I know I can be of help. I don't think, I know. Praise the name of the living God. So God our bless sana. Nimefurahi.
Tumpigie makofi mazuri. Yes. Yaani wanaume hatunanga bahati. Nakwambia ingekuwa ni msomi amesimama hapa, ungesikia hey, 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 hey. Lakini hata apostle kwa kuongea kizungu yote hamwezi mpigia makofi vizuri. Hatuna bahati. Si tumpigie makofi mazuri. At least nimesikia sauti pale. Amen. 1 Timothy chapter 4 and verse 12. Nitaomba mtu anisomee. 1 Timothy chapter 4 and verse 12. Ambebangi Biblia mkuja siuna kalamu. Eh? Okay, 1 Timothy chapter 4 verse 12. Can someone read for me please? Yes, thank you. Amen. May the Lord bless the reading of his word. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema ya kwamba that let no one despise you for your youth. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema hivyo inamaanisha ya kwamba Mungu anatambua ujana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatambua ujana. And I want you to know that the stage that you are in today, nafasi ambayo uko ndani nayo leo, ni Mungu amekupatia. And let me tell you today ya kwamba Mungu amepatia kila mwanadamu hapa chini ya jua nafasi ya kukua kijana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye alitoka from nowhere na akakuwa na 80 years ama 50 years ama 30 years like me. Kila mtu alipitia mahali ambapo unapitia ama ambapo uko leo. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha ya mwanadamu anatoka from one level to another level. There was a time ulikuwa mtoto. There was a time ulikuwa unajiendea choo. There was a time some of you mlikuwa mnasusu kwa kitanda. But now uko hauwezi fanya yale mambo ulikuwa unayafanya kitambo. So it is a stage and it is an opportunity that God gave every man. So kukua kijana sio tu ya kwamba uko katika shule ama unasoma, ni nafasi ambayo Mungu anaitambua na amepatia kila mtu kuweza kuipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ambayo Mungu amekupatia ama amekuwezesha ukakue ndani kwa muda mchache.
Kukua kijana haidumu milele. I want you to listen to me very careful. Kukua Michelle Winners High School haidumu milele. Nataka ukajua kutoka hii shule ianze, kuna watu walianza form 1, form 2, form 3 na wakapita. Saizi ni wazazi. Haleluya. Nataka tuende pole pole kwa sababu nataka uelewe kile kitu ambacho ninataka nikufunze leo. So ni nafasi ambayo kukua kijana, to be a youth or a teenagers, it is a chance that God gave, Mungu anapatia kila mtu hapa chini ya jua. So na Mungu amekupa hiyo nafasi sio kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu jambo la kwanza ukajenge your future. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uokoke ama uitwe Mkristo ndio future yako ikuwe sawa. Wengine watanishangaa, pasia anasema nini? Nimesema hivi, sio lazima uokoke leo ndio future yako ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Future yako inadetermine ni nini unafanya saizi, because chochote unachokifanya saizi ni msingi ambao unawekeza kwa maisha yako ya kesho. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So katika hii nafasi ya ujana kuna watu wawili ambao wanang'ang'ania, Shetani na Mungu. And that's why in this stage you will find so many young people wameanza kuvuta bangi. Wengine wanajua bunde, wanajua bunduki, na mimi niko na 30 years hata sijaiona, sijaishika yani. Angalia jamaa anashangaa pale. Wengine wanajua stori zote za mademu, mastaili zote. Wengine wako mahali hapa wanajua video zote za pornography, hata yenye ilitoka jana. Some of you, you are here. Mnajua kila kitu kibaya. Ukitaka kujua, nikitaka kujua we ni nani leo, nikukanyage kwa mguu. Yaani nikugonge tu vizuri. Utajua, mazee huyu jamani nani? Utanijua mazee leo. Nataka kukugonga. So chochote unakifanya saizi ni maisha yako unatengeneza. So let me tell you, your future will determine na leo yako. Bwana Yesu asifiwe. Are we together, church? Tuko pamoja? Tingiza mtu kama amelala, niamshie huyu jamaa. Come my sister. Come here. Kuja na hiyo kiti. Come, come, come with that chair. Au umekaa na jamaa pale. Ndio maana kuja na hiyo kiti. Kuja na hiyo kiti. Akaa hapo. Kaa hapo. Tumpigie makofi. So ninasema hivi, kukua kijana ni nafasi ambayo Mungu anaitambua. Ameweza kumpatia kila mwanadamu kuweza kuipitia. Na sio stage ama sio nafasi ambayo mtu unadumu nayo miaka yote. Ni nafasi ambayo Mungu amekupatia one kutengeneza future yako. So ukicheza na mapono, the product ya future yako itakuwa pornography. Ukiacha kusoma eti unalazimishwa na mwalimu, future yako, I don't know ni nini utakuwa unaambia watoto wako. Because let me tell you, nyuma yako kuna kizazi kinakuja. Yaani kuna generation inakaa, my sister. There is a generation that you carry. So inalingana vile ambavyo unajenga maisha yako. So be very careful.
Wakati Mungu amekupatia nafasi ya kusoma, soma. Soma. You can't be a joker. Na darasani wewe ndio last. Wewe ndio unavutanga mkia. Bwana asifiwe. Praise Jesus. I have not come here today to entertain you, but I have come to help you. The Bible says, Biblia inasema ya kwamba Mungu anajali sana ujana. And that's why anasema let no one despise for your youth. Yaani usikubali mtu yeyote kuchezea maisha yako. If you are a lady, jilinde. Wewe sio mti wa maembe wenye kila mtu anachuna na kuguzaguza. The Bible says that your body is the temple of God. Yaani mwili wako ni hekalu la Mungu. Usiruhusu mtu yeyote kuguzaguza matiti yako. Kila kitu kiko na wakati wake. What you are doing, you are destroying your body. I want you to know that that body is the temple of God. Let no one despise. Usiruhusu mtu acheze na maisha yako. Guard your body. Let me tell you, niliwaambia wakati mwingine, I remember last year, hakuna kijana anapendanga demu ametumiwa wakati wa kuoa. Umenisikia? Waulize, si ndio hao hapa wamefika kuoa. Kila mtu anatakanga demu amejilinda. Bwana asifiwe. So let no one despise. Vijana, achaneni na mabangi. Achaneni na kurevu. Maze God anatambua hiyo chance uko nayo. Jenga maisha yako, hata kama ni kusoma soma. Heshimu wazazi wako, kwa sababu chochote unachokifanya saizi ni matunda ya kesho. Kama wewe ni msichana, wewe ndio wa kusimama na kuambia mama yako ya kwamba niko na kifua kama wewe, hata nimejaza kukuliko. Hakuna kitu utaniambia. Mazee, watoto wako watakuambia hayo tu. So be very careful when you deal with your parents. Some of us, our parents are struggling to pay our school fees. They are struggling. Some of us, tukipiga calculation, zile pesa zenye mzazi wako ametumia from baby class to form 3, form 4, angekuwa anakusanya, angekuwa na gari. Angekuwa na gari, hangekuwa anatembea na mguu, hangekuwa anafulia watu nguo, hangekuwa na struggle. Amekupatia opportunity ya kusoma, anasema my daughter, my son, soma, ni nafasi nimekupatia, ni msingi ninakujengea. Unamwambia sasa, wewe madha utaniambia nini wewe jo? Sema wewe, siku hizi tunaitanga aje madhe? Mko, eh? Mkoro. Eh? Mko? Utaniambia nini wewe? Manze sisi ni majenzi. President Ruto angekuwa na ujenzi ndani yake, hangekuwa president leo. Bwana Yesu asifiwe. So ni nafasi ambayo Mungu amekupatia kuweza kujenga maisha yako tu. Ni nafasi ambayo Mungu ameweza kupatia kila mwanadamu kuweza kumtumikia. Bwana asifiwe. The Bible says in Genesis that God one time he met with Moses, akamwambia Musa, enda kwa Farao ukawatoe watoto wangu katika mikono ya utumwa. Purposely.
Wakuje wanitumikie. So jambo la pili ambalo Mungu amekupa hii nafasi kwa ujana ni wewe kuweza kumtumikia, sio kuvuta bangi na kukunywa pombe. Bwana asifiwe. So ni nafasi ambayo Mungu amekupatia kuweza kumtumikia. Yale mambo ambayo wewe unaweza fanya, baba yako hawezi kuyafanya saizi. Huyu ticha hawezi kuyafanya saizi, kwa sababu vijana, Biblia inasema kwamba wako na nguvu. Uko na nguvu. And that's why walienda mpaka wakaingia parliament. Sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu walikuwa na nguvu. Bwana asifiwe. So Mungu amekupatia hiyo nafasi ya kukua kijana. One, kwa kujenga future yako. Build your future, my sister, my brother. Wachana na mchezo. Build your future. Kuna watu tunaelewana jameni? Bwana asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama unapata kile kitu ninasema nipigie mkono. Simu nipigie makofi basi. Na hata sijawaambia nimeoa, si ndio? Mimi nimeoa mazee. Eh? Ati? Eh? Ati? Ah ah. Kumbe mnanijua. Bwana asifiwe. So ni nafasi wengine wetu tungecheza na maisha vile nyinyi mnacheza nayo, hatungekuwa mahali hapa. Some of you kuna vitu zinawasumbua, sio kwa sababu ya mambo mengine, ni kwa sababu mmekataa kusimama na kumkubali Kristo. Some people they are here wanaota wakifanya sex usiku na mchana. Sio kwa sababu, ni kwa yale mambo ambayo unaona mchana kutwa. Some of you tukiwapatia hapa opportunity ya kwenda hapa nje, yaani tuamue tuwapatie opportunity, hii shule itakuwa logic. Bwana asifiwe. Lakini hii nafasi ambayo umepewa na Mungu ya kukua kijana, tengeneza future yako. Geukia mwenzako mwambie tengeneza future yako. Bwana asifiwe. Geukia mwingine mtingize vizuri, mwambie fanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Because it is an opportunity that God has given you to serve him. Praise Jesus. Are we together? Are we together? Ecclesiastes chapter 11 and verse 9. Nataka tuongee leo kwa sababu ni mimi nimekuja kusaidia mtu. Mimi nimekuja kusaidia mtu. Siwezi tamani upitie yale maisha ambayo wazazi wako wamepitia. Some of us, our parents are struggling. They are struggling so much. When I remember how my mom used, alikuwa anakuja kwa shule kunitembelea, ametembea na slippers kutoka kama Roysambu, very big distance, hadi kule Marui, amekuja kunitembelea kuniona shule. When I remember that, I respect so much my mom. Na nikamwambia I will never disappoint you. Sinipate mtu kwa ibada ya leo ambaye atasema teacher, sitawahi kudisappoint na sita disappoint wazazi wangu hata kama wamekuwa wakilia kwa sababu yangu. I will not disappoint my parents because they are struggling to feed me. Wanang'ang'ana hata kunivalisha, wanang'ang'ana hata kupata that school fees. Bwana asifiwe. When you remember that one, unasoma hata kijana akikwambia you are beautiful, unamwambia foolish.
I know I am beautiful. You don't need to tell me that I am beautiful. You don't need to tell me ya kwamba niko na shape. I know. Ukistopisha hivyo chali hatawahi kusongea tena. Lakini hi my sister, uko beautiful. Kai aki unakuwa na shape. Surely. Guy, nakuanga na. Let me tell you, vile unaanza kuchora map ya Afrika inanipa opportunity ya kuingia, ya kusonga. Within 2 days nakwambia, manze si ukam kwangu. Manze madha atatupata, si twende lodging, tutafute tu ka room. Bwana asifiwe. Some of us, vile wazazi wetu wana struggle and we are joking with life. Ni wewe babako na mamako wanategemea kubadilisha maisha yako. So nafasi ambayo umepata, kwani kwa hii shule teacher hatuwezi kuwa na grade A? Hatuwezi kupata A hapa? Hatuwezi pata mabii hapa? Na kuombea kwa jina la Yesu this year. Nasema this year utaenda na grade ambayo itafurahisha wazazi kwa jina la Yesu. Utaenda na grade ambayo nakwambia by the end of this term wazazi wako watashangaa. Sio kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu umeokoka na umejua ya kwamba nafasi ambayo umepata sio ya kuchezea, ni ya kumkubali Yesu, ni ya kumtumikia Yesu na kutengeneza future yangu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise Jesus. So ni nafasi ambayo Bwana amekupatia kutengeneza maisha yako. Bwana asifiwe. Read for me Ecclesiastes chapter 11 and verse 9. Listen. Biblia imesema nini? Do what? Inasema nini? Do what? So wewe furahia kwa sababu Mungu anatambua ujana. Anasema rejoice in your youth. Continue. Yes, malizia. Let me tell you. Yaani Mungu amekuruhusu kufanya chochote unataka. Lakini by the end, let me tell you, in your future, kwa uzee wako itatuambia vile ulikuwa unakaa darasani. Vile ulikuwa unakaa. Yaani vile ulikuwa unajibu walimu. Yaani eti kuna mwanafunzi hapo umezoea viboko. Wewe umezoea tu. Yaani kuna kijana mahali hapa, wewe umezoea kuchapwa na mwalimu. So Biblia inasema ya kwamba your future, mwishowe kutakuwa na judgment. Wewe enjoy ukisema wacha tubonde raha, tubonde maisha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jenga maisha yako. Mimi nimekuja kuongelesha mtu leo kama my sister, my brother. Jenga maisha yako. Usikubali kukaa. Kama kuna kitu inafanyanga na kuwa na bidii na kumtafuta Mungu, ninapokumbuka wazazi wangu. Because my dad passed away when I was in class 2. I can remember that struggling. Na mimi niko hapa bado naanza kupatia mamangu stress, nikivuta bangi, nikikunywa pombe, nikidunga dunga mademu mimba. Bwana asifiwe. Ni wakati wangu saizi kuweza kufurahisha wazazi wangu, na ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utafurahisha wazazi wako. Nasema nakuombea kwa jina la Yesu, utafurahisha wazazi wako. Wazazi wako hawatajuta kukupata wewe. Na kama kuna Kitu ambacho kimesababisha wazazi wakaumia juu yako, wakaongea juu yako, na wakalia juu yako, na wakatoa maneno yasiyo ya baraka juu ya maisha yako, na kuombea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utakuwa kijana, utakuwa msichana ambaye utapendwa na wazazi wako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Let's stand up on our feet. Just read for me Genesis chapter 4 and verse 7. Genesis chapter 4 and verse 7. Kama tumesimama hivyo. Yes.
Genesis chapter 4 verse 7. If you do well, will you be accepted?
If
You do well, will you be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desires is for you, but you should rule over it.
Rudia tena wasikie.
Genesis chapter 4 verse 7. If you do well, will you be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desires is for you, but you should rule over it.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamesikia? Let me tell you as I finish, because I want us to pray. Usikue kijana ambaye unakaa tu maisha kama haujali future yako. Mungu amekupatia hii nafasi uweze kujenga maisha yako. Bwana asifiwe. Usikubali kustruggle vile wazazi wako wamestruggle. Some of our parents wamestruggle kutulea, sio kwa sababu walishindwa kusomeshwa na wazazi wao, ni kwa sababu hawakujali future yao wakiwa vijana. Bwana asifiwe. So ninataka tu nikapate mtu tu leo ambaye anasema, pasi nataka tuombe pamoja. Pasi nataka tuombe pamoja, ambaye anaangalia maisha yake, anajua kuna kitu kimemsumbua, kuna vitu zimerudisha maisha yake nyuma, hata anatamani kusoma, anatamani akuwe number 1, anatamani kukazana, lakini kuna vitu zinamvuta nyuma. Yaani wewe unajipatanga tu na vikundi mbaya ya marafiki. Just come forward. Just come forward. Njoo mbele, nimekupa hii nafasi as I finish. Just come forward. Okay, I will pray for you mahali popote ulipo. Inua tu mkono juu, nitakuombea mahali huko. Amen. Unapoinua hivyo mkono, nataka yule mtu ambaye anasema, pasi, mimi ningependa kuokoka. Kutookoka ama kukaa maisha haya yamefanya life yangu imerudi nyuma sana. Mimi nilikuwa mtu mwerevu, nilikuwa mtu nakaa na bright future, but kwa sababu ya magroups zimefanya nakaa hivi. And you are here unasema tu, pasi, nataka uniombe tu wokovu. Just lift up your hands. Nakuombea mahali huko tu. Wow, let's appreciate them. Kama haujainua mkono na haupigi makofi, wewe piga makofi kama hujainua. Amen. Let me tell you, usiwahi aibika kumpokea Yesu, kwa sababu hata rafiki yako haezi jali maisha yako. Na hao rafiki ndio huwa wanaenda kukusaliti wewe. Wangapi washawahi salitiwa na marafiki zao? Yes. So usiwahi jali mtu akisema ya kwamba inua mkono juu uombe wokovu, unaangalia beshte yako. Ati kesho ni siku ya Valentine, atanionaje? So unataka kuokoka, inua mkono tu. I will pray for you. Amen.
Najua Bwana anatenda, najua Bwana anatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana, najua, najua. Tunaweza imba kwa pamoja. Oh, hata kama one more time. Najua, najua. Kama umeinua tu mkono juu, just come forward. Njoo mbele. Karibu my brother. Unasema unataka kuokoka, just come forward. Unasema unataka kuokoka, just come forward. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki watu wananisumbua kule nyuma. Tumeingia in a serious business. I believe nyinyi wote mnataka kuokoka. Bwana asifiwe. Wokovu ni nini? Baada ya hapa mtu akikuuliza wokovu ni nini? Bwana asifiwe. The Bible says in John chapter 3 and verse 16, For so God loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in him shall not perish but have
everlasting life.
So kwa nini tunaokoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akikuuliza wokovu ni nini, utamwambia aje? Just read that scripture, chapter 4 verse John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe. So unapookoka ni kumwamini yeye. Bwana asifiwe. So ningeomba uinue mkono yako juu. Kama unaweza piga magoti like our brothers, unaweza piga magoti. Alafu utarudia hili ombi. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako.
Uliye mbinguni, Tumekuja mbele zako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu
Kitabu cha uzima.
Nimekupokea Yesu, nimekuamini leo.
Nimepokea Yesu. Nimekuamini leo.
Mimi leo nimeamua kukufuata kwa jina la
Mimi leo nimeamua kukufuata Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, just lift up your hands. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante Mfalme kwa sababu ya hawa watu wako Mfalme, wamekubali leo kuokoka na kuweza kukufuata. Nakatana na kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Every curse, chochote ambacho kilinenwa juu ya maisha yao Bwana, Bwana ninakigeuza kwa jina la Yesu. Niko kama Musa Mfalme, vile alivyobadilisha laana ya Rubeni katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, natangaza baraka juu yao. Natangaza kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia siku ya leo watakuwa vichwa bali hawatakuwa mkia. Biblia inasema ya kwamba watoto wetu Bwana watakuwa vichwa Mfalme kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia siku ya leo hawa watakuwa kielelezo kwa jina la Yesu. Natangaza juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hapa kuna maraisi mahali hapa, hapa Kuna madaktari mahali hapa, hapa kuna manabii mahali hapa, kuna wahubiri mahali hapa. Chochote kimewaandama na kuwazuia, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Natangaza baraka juu yao, natangaza maisha mapya juu yao, naondoa laana juu yao, naondoa kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba yeyote atakaye kupokea Bwana atakuwa kiumbe kipya mfalme. Na hawa Bwana kuanzia leo wamekuwa kiumbe kipya Bwana. They are now new creation, Abba Father. Biblia inasema ya kwamba now no, the past has gone, Abba Father. Ya kale yamepita na ya kale yamekuwa mapya. Natangaza upya juu yao, natangaza mwanzo mpya juu yao. Nasema natangaza mwanzo mpya juu yao Bwana. Wazazi wao watajivunia. Nasema hapa kuna wazazi watajivunia, hapa kuna walimu watajivunia, hapa kuna watu watatoka mahali hapa na A, watatoka na B. Nakataa D ndani yao, nakataa kuanguka mtihani ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana hawa umeweza kuchagua. Asante Bwana, maana hawa umeweza kuwachagua katika jina la Yesu Kristo. Naondoa uchungu juu yao, naondoa uchungu ndani yao. Kuna watu wako mahali hapa Bwana ni wako na uchungu ndani yao. Bwana ukawasamee, ukawasamee leo Mfalme, vile ulivyotusamea na ukatutengeneza maisha yetu. Kuna watoto wako mahali hapa wamejawa na hukumu kwa sababu yale mambo walioyafanya Bwana. Wamejawa na uchungu ndani yao kwa sababu yale mambo walioyafanya. Biblia inasema ya kwamba tazama, ya kale yamepita, anza mwanzo mpya ndani yao. Anza mwanzo mpya ndani yao. Sema anza mwanzo mpya ndani yao. Anza mwanzo mpya ndani yao. Wasamee, tengeneza maisha yao tena. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Ningeomba nikaombe na mtu ninapomalizia. Usiku huwezi lala, usiku hauwezi pata amani, unasumbukana, una struggle na pornography, una struggle na bangi. Let me tell you, watu wa Mungu, hayo ni mambo ya kawaida yanafanyika. My sister, hayo ni mambo ambayo hufanyika, hiyo sio mambo mgeni. Kuna watu walifanya na wakaokoka na maisha yao wakatengeneza. I met with a lady the other day and she was crying, akaniambia, "Pasi, mimi nilitoa ball, nimefanya nini, nimeambiwa na mamangu, na mamangu ametake hiyo opportunity. Kila wakati nikifanya kitu ananiambianga ungekuwa mzuri haungetoa mimba." Nikaomba na dada yangu, saizi Bwana amemsaidia. Haijalishi kile kitu ulichokifanya, kuna mwanzo mpya ndani yako. Nasema good news is ya kwamba kuna mwanzo mpya ndani ya maisha yao. So nataka kuomba na mtu unapomalizia, uko mahali hapa, hizo vitu una struggle nazo, pornography, mambo mengi, wewe unajua mambo mabaya. I want to pray for you. Wale wengine unaweza rudi, na kama uko mahali hapo unataka tuombe pamoja na unaweza baki hapa. Kuna vitu unang'ang'ana nazo. Appreciate my brother hata kama anakuja chini ya maji. Uko mahali hapa kuna vitu una struggle nazo. Njoo, njoo my brother. Njoo. Yule alikuwa anakuja, just come. Kuna vitu una struggle nazo. My brother, don't worry, umeanza mwanzo mpya. God is helping you. Nasema hivi, kuna vitu una struggle nazo, unatamani kuacha kuwatch porno, unatamani kuna hii kujikamua as a man, hizo vitu zote unatamani kuachana nazo. Wewe ni dem, unatamani kuachana na maboyfriend. Hizo ni spirits hufanya mtu Kila wakati ukiona hata pastor anahubiri unamtamani. Natamani hata walimu. Inakuanga roho. So you are here, you want us to pray together. Just come forward. Njoo tu tuombe pamoja. Inua mikono yako juu. Teacher, karibu.
Jipa moyo, ninaye Mungu anayejua haja ya moyo wangu. Sijui itafanyikaje, sijui itatokeaje, ila najua haja ya moyo wangu. Mimi sijui itafanyikaje, sijui itatokeaje, ila najua haja ya moyo wangu. Baba Mungu, nasema ni asante. Jehova Nisi, unajua haja za mioyo ya hawa wapendwa. Jehova Nisi, ninaomba ukaweze ukatembelee kila mmoja katika njia ya kipekee. Mfalme wa Israeli, hakuna aliye kama wewe. Wengine wanateseka kwa ajili ya masturbation, kwa ajili ya madawa za kulevya, wengine wanateseka kwa ajili ya ndoto mbaya. Mfalme, tunazikemea zote kwa jina la Yesu Kristo. Hawa Bwana watakuwa salama, na si salama Bwana mbali, salama katika jina la Yesu. Kila roho ambayo Bwana iliachiliwa Bwana ikapigwe kwa jina la Yesu. Jehova, wewe ni Mungu, uinuliwe na utukuzwe. Kwako Yesu nimeomba nikiamini.
Amen.
Baki hapa, au wengine waende. Amen. I want us, because time. Let me pray for you. Father Lord, I thank you and I bless you because of my brother. Tamanio na kilio cha huyu kijana Bwana unakijua. Historia yake Bwana, somebody here. Somebody to stand here. Siku moja Bwana, na nikasikia kilio cha moyo wake. Father Lord, ninavuta kila kilio katika jina la Yesu Kristo. Machozi ikafike mwisho katika jina la Yesu.
Yes.
Jehova, ninaachilia amani ya kipekee. Penye walimuweka Bwana ninamtoa. Penye waliweka mama yake pia ninamtoa. Ninawachilia neema ya kipekee, utulizo wa moyo kama vile amekanyaga hapa Bwana wa majeshi. Ninawachilia amani, akapokee amani. Jehova Nisi, nimeona Bwana ukikomboa. Hata huyu Mungu utakomboa. Hata huyu Bwana utarejesha. Ndoto iliyokufa Bwana inarejea katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Amen. Praise God. God bless you so much and may God do you good. Pigieni Pastor Leviticus and the team makofi. I want to appreciate Teacher Maina. Najua pia vyombo zimetulet down, lakini Jack, tunataka revenge. Hata wewe unajua tunataka revenge. Bwana asifiwe. We will be having, maybe in the course of Nini, we are going to organize a very big revival. You know how we do it. When we close the school, tunakuja bila uniform, tunaruka zaidi. You remember?